Ona kwenye familia yako kuna watu wanaopitia hard time kwenye eneo la uchumi.
Kweli.
Yaani Yaani kwa watu ambao yani they can't, hakuna tabia ya kusaidiana kwenye familia.
Ni kweli. Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Lakini pia kuna watu ambao they are still speaking bad about you kwamba kwa nini utafute kazi? Lakini inside of you kwenye familia yako unaona wanapush, mbona upo tu? Mbona kwa nini usitafute hata kazi? Na baadaye na nikaona baadaye ulikuwa unataka kutafuta kazi.
Ni kweli.
Eh? Lakini inside of you wakati unamsukuma kutafuta kazi, inside of ndani yako ulikuwa unasikia mimi nataka nifanye kitu changu mwenyewe.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli nini?
Ni kweli, nilikuwa natafuta kitu changu mwenyewe.
Eh?
Nilikuwa natafuta kazi yangu mwenyewe.
Kazi yako nini?
Mwenyewe.
Kazi yako mwenyewe.
Ni kweli.
This is what I see. So pray hard, sawa? Kwa sababu una kitu cha Mungu ndani. Are you hearing me? I see a singer in you. Are you hearing me? So na kwa nini ulikuwa unatafuta kitu chako mwenyewe? Ni kwa sababu unataka freedom, ule uhuru wa kumtumikia Mungu.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli? Ni kweli nini?
Ndiyo. Ni kweli, natafuta niwe huru ili nimtumikie Mungu.
Ili umtumikie Mungu.
Ndiyo.
And I saw one day you meet with some people kwamba kulikuwa na program concerning kwenda studio to wish kuwa na kwenda kuimba, kutoa album.
Ni kweli, huo nilikuwa nahisi kwamba nilikuwa napenda niimbe nyimbo ili na mimi nitoe nyimbo zangu.
Eh?
Ni kweli dadi.
Okay, pray hard, yeah?
Amen.
This is a gift God gives you. Pray hard and God will help you.
Jesus.
Pray hard about it, yeah? Pray hard. Pray and God will help you.
Amen.
If you stand in prayer, things will change.